Biashara ya duka la dawa inahitaji kupanga mambo muhimu ili kuongeza mauzo. Unapoanzisha biashara ya duka la dawa, jambo la kwanza ambalo unatafakari ni jinsi utakavyopata mauzo mazuri ya bidhaa za duka la dawa. Inapotokea biashara ya duka la dawa haipati mauzo ya kutosha kama ulivyotarajia, hali hii hukatisha tamaa. Sasa basi, ni mambo gani muhimu inabidi utekeleze ili mauzo ya dawa yaongezeke? Video hii nitaeleza mambo muhimu 8 ambayo inabidi utekeleze ili kufanikisha kuongezeka kwa mauzo ya duka la dawa. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Mambo muhimu 8 kutekeleza ili kuongeza mauzo ya duka la dawa. Inabidi utekeleze mambo 8 yafuatayo ili ufanikiwe kuongeza mauzo ya bidhaa za duka la dawa. Moja ni kuwasiliana na wateja kujua wanachopenda. Ni vizuri kuanzisha utaratibu wa kuwasiliana na wateja ili ufahamu kile wanachopenda. Wateja wanaweza kukueleza aina ya bidhaa za duka la dawa wanazopenda na muda wa kufungua au kufunga biashara ya duka la dawa, lakini pia bei wanazopenda za bidhaa za duka la dawa na kadhalika. Mbili, kutoa usafiri kwa wanaonunua bidhaa za duka la dawa nyingi. Kuvutia wateja, inashauriwa kutoa huduma ya kusafirisha bidhaa za duka la dawa bure kwa wale wanaonunua bidhaa za duka la dawa ambazo ni nyingi. Tatu ni kutangaza biashara ya duka la dawa kupitia vyombo mbalimbali vya matangazo. Iwapo unataka kuongeza mauzo ya bidhaa za duka la dawa, unashauriwa kutangaza hizo bidhaa za duka la dawa kupitia vyombo mbalimbali vya matangazo. Nne ni kupunguza bei za bidhaa za duka la dawa kwenye siku maalum. Njia mojawapo ya kushawishi wateja wanunue bidhaa za duka la dawa nyingi ni kupunguza bei ya bidhaa au baadhi ya bidhaa za duka la dawa kwenye siku maalum. Inaweza ikawa labda kila siku ya Jumamosi au siku ya sikukuu na kadhalika. Tano, kupunguza gharama za kununua bidhaa za duka la dawa. Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupunguza bei ya bidhaa za duka la dawa kwa wateja wako, unashauriwa kununua bidhaa za duka la dawa nyingi kwa wakati mmoja kutoka kwa wauzaji wakubwa wa bidhaa za duka au wa bidhaa za dawa. Sita ni kutofautisha biashara yako ya duka la dawa na yale maduka ya dawa ya washindani wako. Kuweza kukabiliana na upinzani ndani ya soko, inashauriwa kubuni aina ya utoaji wa huduma kwa wateja tofauti na wapinzani wako wa biashara ya dawa. Mifano ni chagua muda tofauti wa kufungua na kufunga duka lako la dawa, lakini mfano mwingine ni ule wa kutoa usafiri kwa wateja au kupunguza bei za dawa siku maalum. Saba ni kuweka mkazo wa kundi maalum la wateja la kuwahudumia. Kuweza kukabiliana na upinzani, inashauriwa kuchagua aina fulani ya kundi la wateja na kujitahidi kuwapa aina huduma ambazo wanapenda. Nane ni kutoa zawadi kwa wanaonunua bidhaa za duka la dawa kwa wingi. Kuweza kukabiliana na upinzani, unaweza kuanzisha utaratibu wa kutoa zawadi kwa wateja wa bidhaa za duka la dawa maalumu wakati fulani wa mwaka. Mfano ni pale unapotoa zawadi ya peremende kwa kila mteja anayenunua dawa za kifua. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ili kuongeza mauzo ya bidhaa za duka la dawa. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.